Monday morning, Muyundo pleaded not guilty before Chief Magistrate Julius Ng'ang'a after he was arraigned at the Kitale Law Courts. Appearing for the suspect, criminal lawyer Cliff Ombeta said his client never intended to cause any harm to Phanice Chemutai, even as he requested for more time for his client to recuperate before the case is brought for the mention.
28th, is that okay with you? 28th of July before this court for directions on hearing.
The defense team expressed optimism that the matter could be solved out of the court.
Alipoweza kushikwa on Friday, alipopelekwa station, ugonjwa ambao alikuwa nao hatuwezi kusema hadharani, lakini uliweza kumfanya ili aweze kupelekwa hospitali haraka sana, na ametoka hospitali leo asubuhi na amekuja hapa hivi na atarudi hospitali kwa sababu bado matibabu hayajamalizika, na ameweza kukata hayo mashtaka kwa sababu hii haikuwa nia yake. Ndio tunaweza anza kusema hivi, haikuwa nia yake na hajawahi fanya kitu kama hicho. Kwa hivyo ni mambo ambayo aliweza kusemekana tu na akasambaza kwa mtandao ili akapata umaarufu sana, lakini ni kesi kama ya kawaida tu.
Chemutai's family is now demanding for justice.
Akaniambia sawa, nataka tuongee kidogo, alafu huyu dadako mwenye amekuleta anaweza ku have 50, ku have this money for credit. Pesa yenyewe nilipoona ilikuwa noti ya 1,000. Huyo msichana pia aliposhika hiyo pesa ni kama akawa na wasiwasi. Mimi nilikuwa pale mlangoni mwa gari lake la mbele. Huyu msichana akasema naweza kunisaidia namba kwa sababu mahali pale nimekutana na huyu msichana pia mimi ni mgeni. Wakati nilikuwa namsomea namba na ndipo sasa anaanza kunilipua risasi.
Sina la kusema, naomba tu serikali washughulikie kwa sababu huyu ni mtu innocent na hata hakukuwa anatarajia apate shida kama hiyo.
The magistrate released the accused on a bond of 500,000 Kenyan shillings or a cash bail of 200,000 shillings and set July 28th as the mentioned date. This comes even as wanted police officer Caroline Kangogo remains at large. She is alleged to be behind the murder of two men, including his male colleague. Elvis Kosgei, KTN News, Trans Nzoia County.